You trust in God, your relationship ita last. Kitu ya pili, yeah, lazima ukuwe na mapenzi ya dhati.
Happens to me during the termination. Do you think it's a good idea? Akamwambia babe,
Huyu ni mtoto, kama nina get it right, huyu ni mtoto wa boss wangu.
Kimeumana.
Unaona? Leta hii simu yako usiende kwa kudelete hizi message.
Ningechukua simu yangu, kiza. Inge happen, bro.
Na akasema that she's pregnant. So mimi nasemanga kama hii kitu ingefanyika haungejua that your daughter is pregnant. Maybe ungejua kama amekufa. Many people are doing abortion. Unakuta mtu ameenda ametoa mtoto, ameenda amefariki. Juu ya excess bleeding, unapata mwingine hata amepata complication, unapata mwingine hata umepata hata haizaa tena. Remember your daughter, kulingana na hizo messages, it's not the, it's the, this is the second time.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Samaritan, by the way, ndio jina yako kamili?
I was given that name kitambo sana nikiwa I was in class 5. And the people who gave me that name walikuwa, ilikuwa shuleni. It's a very long story. And mi hupenda kuichukulia ni kama mi hufurahi sana because people calling me Samaritan. Unajua mtu anaitangwa kulingana na mambo mazuri ambayo amefanya. I once helped someone na ndio nikajipata nikiitwa Samaritan.
Samaritan.
So ni jina ambayo nilipewa long time ago when I was in class 5.
Wow. Yeah, you sound a very calm guy.
Si, wakisema.
Yeah, unakaa calm sana. Despite ile dispute ilikuwa hapa jana, bado uko mcalm sana. But ningetaka sana ku apologize.
Sinanga mambo mingi.
Sikuwa nimekuelewa vizuri vile mnafanya. No, at least nimeulizia ulizia hivyo na nika research kidogo kidogo hivi, nikaona ile kazi mnafanya si kazi rahisi na bado sijaielewa vile, ndio maana hata nakuuliza huyu Samaritan ni jina yako ama ni, unajua Samaritans walikuwa wawili. Kuna good Samaritan, so if there was a good Samaritan, also kuna bad Samaritan.
Ni kweli, ni kweli.
So ningetaka sana kujua whether you are good Samaritan or you are bad Samaritan.
Okay, ma'am, all I can say, when you're calling someone Samaritan, inategemea whether wewe on your side kama unaona kama amekusaidia. Because ma'am, when I came to this home jana, being the second time, jana ndio nilikupata, na the first time wakati tulikuja tu kukupata tukuwa na Nyambura. And me, I always say that everything happens with a reason. And we uko na right ya either to specify whether ni good or bad kulingana na venye wewe mwenyewe umeniona. Unajua wewe ndio unajua. Where do you feel like hii kitu yenye imefanyika kwako wewe unaona ni kama imekufungulia macho, wewe unaona kama imekufungua macho? Just asking.
Niliona kama imenifungua macho, lakini tena unaona ilileta kavita hapa. Mimi hapa vile
Hiyo si kavita. Mkono yangu hata nilienda kupakwa dipit bana. Mkono yangu.
Na kama haungekuwa huyo mwanaume akigombanisha nani hivyo, si ni sisi?
Yes.
Sasa hapo ndipo nataka kukujulia sana kaa wewe ni good Samaritan au ni bad Samaritan. Hiyo vitu kwa niliona hapa kwa nyumba yangu haijawahi fanyika. Haijawahi fanyika. Na nimeshtuka mpaka majirani wakiniuliza what was happening there. Mimi ni mama wa kanisa, nimelea hawa watoto wangu hapa tu pole pole. Unaona baba yao hayuko around. The dad is not around. Yeye anakujaga maybe occasionally, tena anarudi kwa kazi yake. So I have retained that. Na ndio maana hata tu nimetaka tu kukujua vizuri kabisa. Unieleze hii maneno yote. Unajua pia naona kawa unaelewa vizuri kuliko vile mi naelewa. So unieleze vizuri. Tulichukua simu ya huyu tukamwona hivi. Nyambura mwenyewe aliitikia au anakukap hizi mambo to get an award au hii mambo mnafanya, why should you award someone sababu ya maisha yake au maisha ya mpenzi yake?
Ma'am, Ma'am, when I meet you kwa barabara na nikwambie unisaidie na simu yako, watu wengi wanga wakubali.
Hiyo itaendaje? Hata mi siwezi kubali.
Na Nairobi tumekuwa tukifanya hii kitu Nairobi ndio tukafika hapa Meru.
Huku tutawakatakata, my friend.
Sasa mimi naambianga watu nikikukuta kwako alafu nikwambie that nataka unisaidie na simu yako nikuangalilie, Hakuna watu wengi wangu wanakataa sana, wanasema ya kwamba sitakupatia simu. Na sisi hupenda kutumia, si ati hatuna pesa ya kupatia nayo. In fact, I work with this money. Wanga anatembea na hii pesa hapa. Hii pesa inakuanga tu imefungwa na blada hivi because inakuwa kuonyesha mtu, if I find that you are loyal, you are going to get this money. Hii ni pesa ambayo nimekuwa nikitembea, hii ni ya kununulia mtu mbuzi hii Christmas. Now I had to use that trick ya kwamba we are going to award them ndio waweze kukubali kutupatia simu. Na wakati nilipoitisha simu ya Brenda, not Brenda, nani, Nyambura.
Nyambu.
Nyambura, kupitia simu yake nilipata ya kwamba sijui inalipiango nao watu wa watu credit. Na ndio hiyo tumekuwa tukisolve hiyo kesi, na venye umekuja umeniambia that you sorted. We are going to discuss about that. But kuingia kwa simu ya Godfrey ama Baba Ray, ndio tulipata hizo vituko zote, tukapata that wamekuwa wakiongea na nani? Na your daughter. Na tulipofuatilia zaidi tukapata that there is pregnancy that is involved in this conversation. Mimi wakati nimepata kitu kama hicho, mi napenda kuwekelea wazi kwa meza na we see whether we can solve that matter. Mimi singenyamaza na hiyo kitu. Kwanza venye niliona ikisemekana ya kwamba that your daughter is a student, anafanya banking and finance, nilichukulia ni kama angekuwa my sister, na kama angekuwa my daughter, na kama angekuwa my relative.
Wewe umefanya vizuri kukuja because the situation I'm in, naona kama unaweza nisaidia. Unajua sometimes kuna ungumu kukumbana na ukweli.
Ni kweli, yeah.
Na sometimes it's more comfortable living a lie.
Yeah, that's true.
Siku anajua hiyo ukweli yote, lakini si unaona nayo inakuwa ni ukweli yenyewe tunabishana inside. Brenda ni mtoto wangu, nimemlea. Godi pia ni kama mtoto wangu, nimemlea. So these are characters wenye sitafaa sana kuambiwa this is ako hivi, huyu ako hivi.
Ni kweli.
No, vile mlinipata na hiyo kitu, that's why I'm telling you, nilijaribu sana kukuelewa zaidi na nimefurahi sana hata despite hizo vita zote bado umeitikia kurudi hapa.
Yes.
I appreciate.
Thank you. Thank you.
Na pole sana kwa whatever happened yesterday.
Hey, mam, unajua hata kwako kuna mahali tulienda tukapigwa. Kwako hata kukua, kuna vita ambayo hata tuliinvolve mapolisi. So hizi mambo za vita, watu kupigana, ni kitu ambayo we are used to it. Na mimi siwezi kuambia mam nitatoka kwa hii boma na niende and I will never come back. So mi nasemaga vita ikitokea tunaenda nayo venye imetokea. Naona hata venye mlikuwa mnapigana hapa, kama singekuwa pengine ingekuwa worse than that. So mi nasemaga wa Chinese wanasemaga gwitigira down kuhara. Wa Chinese alisema hivyo. Ukiogopa sana unaweza kufa maskini. Unaona?
Wewe utakufa maskini.
So it's always good.
Lakini attach ka security kidogo.
Me I'm trying.
Attach ka security.
I'm trying, lakini sikuwa na expect that in your
Na currently hata nimejua wanaume hamwezi jicontain siku hizi. God anakasirika anakasirika, lakini to my advice tu, hii kazi yako at least jaribu attach ka security kidogo, sababu sasa mnaona mnanisukuma mpaka nachukua kisu, lakini ile kitu itafanyika, sitaitikia muane mkiwa kwa nyumba yangu, sitaitikia muumizane mkiwa kwa nyumba yangu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli, yeah.
I don't want that. So lazima ninge try any mechanism ya kuwarusha nje. But all said and done, we nifanye nielewe hii mambo yote alafu why should you award someone for loyalty ya marriage yake? What do you start to gain?
But and nimekuuliza mam, when we went through the phone of Baba Ray ambaye ni Godi, tulipopitia kwa simu yake tukapata hizo messages zote. Tungepata kama hatungetumia hiyo trick ambayo tulitumia. Na we talked about this with you yesterday through the phone. Na nikakwambia kama singetumia hiyo trick, saizi hatungekuwa mahali tuko sahi.
True.
Unaona? So Mungu anatumianga, mimi nasemaga what we do is more of ministry because say tume unveil that your daughter ako pregnant.
Na si aliconfess hapa na akasema that she's pregnant. So mimi nasemanga kama hii kitu ingefanyika, haungejua that your daughter is pregnant. Maybe ungejua kama amekufa. Many people are doing abortion. Unakuta mtu ameenda ametoa mtoto, ameenda amefariki. Juu ya excess bleeding, unapata mwingine hata amepata complication, unapata mwingine hata umepata hata haizaa tena. Remember your daughter, kulingana na hizo messages, it's not the it's the, this is the second time alikuwa na plan ku abort, na ukaniambia that you are going to ground your daughter in a way that haezi toka kwa hii boma. Hiyo ndio maneno tuliachana na wewe jana ukiniambia. Na ukaniambia that you want to know how we normally retrieve these deleted messages. It's a process that we, ni kazi ambayo tunafanyanga na we've done it for long. Na mi siwezi kuja hapa nianze kukufunza unless you have something that you want me to do for you.
Oh, huwezi nifunza kunini?
Hiyo ni kazi yangu.
Kuretrieve?
Ni kama we mam, you niambia kwamba unafanyanga biashara hapa Meru Town. Huwezi sema that kuja kuambia unifunze biashara yako, because this is something that entails a lot of money is involved kwa hii kitu yote. Kuna kuanga na pesa yenye iko involved. There are costs that we use, that we buy. Siwezi kufunza venye nafanyanga kazi because my interest will not, your interest is not to help kwa society, itakuwa wewe mwenyewe unataka kujibenefit. Unaona? So mimi nasemaga I can come and help you, because right now if I tell you to give me 246 to purchase, if I tell you to purchase that app at 246, utaanza enda kununua sababu ya two phones or three, because I'm sure you want to check your husband's phone or maybe someone, ama unataka kufanya kitu kingine, maybe you want to check her phone or someone else.
Na hata ile muhimu ni kuuliza, ukiretrieve hivyo, huyo mtu lazima atakuwa ameconsent au you just do it?
Kama hataki, mi naachananga na yeye. Mi naulizanga mtu, "Are you willing for us to check your phone?" Kama hayuko willing, naachana naye. So it's not something that I force you. Hata Godi si ati mimi niliwa force. They gave me their phone because waliona kuna pesa ambayo iko involved. There was 12,000 that was involved.
Hey, Godi wangu nitamwambia siku ingine, baba, itikia pesa yenye inatoka na jasho. Unaona hiyo kisani yenye imekuwa hapa? Ni vizuri kujua ukweli, lakini bado sometimes we are peaceful. Kukiwa na we are peaceful, hata kaa kuna uongo inaendelea hapa, sometimes it peaceful, lakini yet na yeye saa hiyo pesa naona kama itakosea mahali kwingi. It must be ni pesa mzuri hiyo inatuma Nyambu apekue simu ya mzee.
12,000.
Hiyo ni pesa, wacha nikwambie.
We, unajua 12,000 si pesa unaenda unaokota chini, ni pesa ambayo unapewa, pesa yenye hujatolea jasho. And nowadays phones are hiding a lot of things, a lot of information nyingi zinakuwa hidden kwa phones. So when someone tells you that ndakupatia 12,000, ndakupatia 10,000, we go through your phone na ndakupatia pesa, yani it sounds so good. Na naambianga mtu, if you know that you're not cheating, give out your phone. But kama unajua una cheat, kataa kupeana phone.
Haya, hata mimi naona sasa nitakupea 12,000 niangalie yako.
E, yangu achana.
Nitaangalia yako.
Yangu, I don't cheat. I don't cheat, ma'am. In fact, mi nasemaga kuangalia simu yangu, najua mganga ajigangi. Mganga ajigangi. Na siwezi taka, you can't check my phone when my partner is not here. Lazima partner wangu akuwa hapa ndio ajue kama namcheat. So mimi hata siwezi kuitisha simu yako nikwambie nisaidie na simu yako when your partner is not. So you told me that you uko na mzee.
Niko na mzee.
Me, I can only check your phone when your husband is here. Ile siku ataweza kuwa mkitaka kuniita mnaweza niita. We go through your phones.
Na siku moja nitakuita akiwa na ukuje umconvince akupea hiyo simu yako.
Akiwa ndio tunini.
Nitaona vile.
Na venye tu uliniambia tupeleke tu hii kitu tusipeleke ifikie wazazi, ipeleke ifikie wazazi wote, mzee hafai kuwa ukijua, lakini you have to dig and know the truth.
True.
Uliniita hapa with a reason. I want us to go. Unajua si vizuri kuingilia kwa kazi yangu sana. What was the purpose that you called me here?
Haya, purpose yenye nimetuma nikuite, angalia hapa. Hiyo ni bag.
Bag ya nini?
Msichana wangu hananga mahali na ni mpole sana, ni mpole sana. Tuliongea na yeye jana. Vile tuliongea na yeye jana, ndio huyo amepack some few stuffs. Anataka kwenda. Anaenda wapi?
Anataka kwenda, anaenda wapi? Niliongea na yeye jana, by the way, ile vita ilitoka hapa, no one had energy. So mimi nilijaribu tu nikamtuliza hivyo tu polepole, akakaa. Lakini sasa unaona sijui next time nimefika wapi, nimepata kabaga. I don't know kama alikuwa na time kutoka asubuhi kabla sijaamka, lakini mimi huamka mapema na shughuli tu hapa pale, niliamka mapema. Nikapata amepack nini? Amepack bag. Wewe kuwa hapo. Tumekaa hivi, nimempembeleza tu, naona anaficha hapa, anaficha pale, anaficha huku. Sasa nilimuongelesha na ningetaka sana tuongee akiwa hapa. Maybe you can shed some light, uniambie ma'am, usifanye hii au ufanye ile. Na mimi sitaki vita, ndio maana nimekuita. Unaona kwa hii boma ni mimi tu mzee mwanaume mwenye ako hapa ni Godi. Godi juu huyu uliona kisirani yake. Nimekuita hapa. We ni wewe tulianzia hapa na wewe hii maneno. Sikuachili. Sikuachili.
Si tuko Meru until hii Christmas yote. Pengine hata
Na hii kisirani ikienda hapa mwaka utakaa hapa kwangu mwaka. We started, ulianza hapa. Mimi nilikuwa nakujua kutoka jana. Si nilikujua kutoka jana? You are in this. Na uitikie. Msichana ni wangu. Unajua mtoto hata akikosa hata acha kuwa mtoto wangu.
Ni kweli.
Ndũngĩũraga mwana ni ũrimũ.
Ni kuma, nima.
Hata kama ni mjinga bado ni wa Awe mwerevu ni wa Na hata acha kuwa mtoto wangu.
Ni wako. Ni wako.
Hata iwe nini. So mimi nimekuita hapa at least tuone kaa wewe utaweza kumconvince ile pole pole, nione kaa ata confide na sisi 1 2 3 things. Sababu much we talk about her na tuongee about Godi. Godi bado ni kama mtoto wangu. Na naelewa tu, si ati najaribu kuficha, naelewa tu. I just want to know better about these two people. Yenye iliponipata hapa jana, not the Brenda I know, not the Godi I know. We unajua utawaelewa zaidi kwa simu zao. Me I'm here. Wacha nikaite. Nimuite tu utakuwa hapo.
Unaita Godi tupigane ama?
Hapana, Godi hata simuiti saa hizi.
Oh, you want us to talk to your daughter?
Huyu mwenye anapack. Na ndio tueleze maybe anapack. Does she have an idea where she's going? Au anaenda wapi? Unajua sometimes mtu hata anaweza jaribu sana kuongea ikuwa jana alikuwa cornered. When you are cornered, you accept even mistakes that are not yours.
That's true.
Just himamboisha au ikuondoke. Ikuondoke. I believe ako kama kidogo. Nimuite.
But it's okay, we can have this conversation together.
Sawa. Nyawera. Brenda. Kuja mama.
Mama, watu wa kamera tena.
Love that you show me, I cannot take it for granted.